Kwa wale ambao hawajajaza taarifa zao kwenye akaunti, utaenda kwenye application yako, upande wa juu kushoto kuna alama za sawasawa, utabonyeza hapo. Baada ya hapo, utabonyeza kwenye jina lako hapo juu, alafu utaona upande wa penseli kulia juu, utabonyeza hapo. Itakuja hapa chini patajiandika edit profile information, utakliki hapo, utakutana na ukurasa kama huu hapa. Juu kabisa itaanza na middle name, utaweka jina lako la katikati. Place of birth kwa wasiojua Kiingereza kama Hari na wenzake ni eneo ulilozaliwa, utaweka hapo. Resident address ni kijiji unachopatikana. Document utachagua ID document, na hapo kwenye series utaweka T, manake Tanzania. Namba ya kitambulisho chako kiwe cha mpiga kura au cha NIDA utaweka hapo palipoandikwa namba. Date of issue ni tarehe, mwezi na mwaka uliopata hicho kitambulisho. Alafu hapa chini kuna sehemu imeandikwa issued by, hapa utaweka Tanzania government, maana yake aliyekupa hicho kitambulisho ni nani? Kwa nyewe wa Tanzania ni Tanzania government, kwa sisi wa Kenya utaandika Kenya government. Ndio hivyo.